Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amemsuta naibu rais William Ruto kwa kumhukumu visivyo katika madai kuwa alinyakua ardhi ya shirika la huduma kwa vijana NYS katika eneo la Yatta. Kalonzo aliandamana na mawakili wake hadi katika ofisi za idara ya upelelezi wa jinai DCI na kukabidhiwa ripoti ya uchunguzi iliyomwondolea madai hayo. Alimwelekezea Ruto cheche za maneno akitishia kumshtaki kwa kumharibia jina. Hassan Mugambi ana taarifa hiyo kwa kina.
Jumanne asubuhi na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka anaandamana na mawakili wake wakiwemo James Orengo na Mutula Kilonzo Jr katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai DCI. Ziara yao ikiwa ni kujua hatma ya uchunguzi dhidi ya Musyoka ulioanzishwa mwezi Januari mwaka huu. Uchunguzi uliojiri baada ya madai kuwa kiongozi huyu wa Wiper alikuwa amenyakua ardhi ya NYS.
That this is the final investigation in this matter. They have closed their file, and therefore the above property is legally owned by Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
Baada ya kumwondolea kesi hiyo, kikao na wanahabari kikasheheni cheche zilizoelekezewa naibu rais.
We cannot have a man who has looted our coffers and cabal of his allies who are facing serious economic crimes ascend to power. They are not seeking the presidency to serve Kenyans, but to protect their ill-gotten wealth.
Kalonzo akimfokea Ruto kwa kile anasema ni kumhukumu visivyo kwa tuhuma za kuwa alinyakua ardhi.
Yaani mtu anaiba, kwa sababu ni mwizi, anaona watu wanakimbia, mwizi yule, mwizi ndio yule, yeye ndiye mwizi.
Kiongozi huyo wa Wiper sasa akipendekeza kukaguliwa kwa maisha na mali ya wote wanaonuia kugombea viti vya kisiasa.
As he preaches a false hustler narrative, today the deputy president owns 5 high-end helicopters piloted by white captains with an exclusive grabbed hangar at Wilson Airport.
Kalonzo pia alifufua mizimu ya mabwawa ya Kimwarer na Arror akimwelekezea kidole cha lawama naibu rais. Mwezi Januari mwaka huu, naibu rais William Ruto alidai kuwa Kalonzo alinyakua kipande cha ardhi kilichomilikiwa na shirika la huduma kwa vijana NYS katika eneo la Yatta, madai yaliyompelekea Kalonzo kujiwasilisha katika makao makuu ya DCI kutaka uchunguzi ufanyike.
Ile record uko naye ni moja peke yake, eti mahali unaishi ilikuwa ni shamba ya serikali, huna record ingine. Alafu unatuambia ati slogan ya chama yako ati ni kazi kazi bila wizi.
Ni suala la kusubiri kuona iwapo Kalonzo atafika mahakamani kutaka fidia kwa kudai kuwa alichafuliwa jina. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.